Bana, baada ya miaka miwili Roma amefanikiwa kumpata mwizi wake. Ili kufahamu ni mwizi gani ambaye Roma amefanikiwa kumpata na alimwibia kitu gani Roma, nikusii kuendelea kubaki na Leo TV na usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili mradi kuendelea kuhabarika na taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuwa tukikujuza kila siku kupitia hapa hapa Leo TV. Baada ya kukaa takribani miaka miwili bila kutumia akaunti ya Instagram, mwana hip hop Roma ameamua kufunguka ukweli wote. Roma ameweza kutumia akaunti ya Instagram ambayo imeenda kwa jina la Roma Zimbabwe ambayo tayari iko verified. Roma ameeleza ni kwa namna gani amepata hiyo akaunti na ni kipi kilichopelekea yeye mpaka kutokuwa na au kutokutumia kwa miaka miwili akaunti ya Instagram. Kupitia akaunti hiyo, Roma ameweza kufunguka na kusema kuwa kwa takribani kipindi cha miaka miwili, yani 2018 mpaka 2020, mimi sikuwepo na sipo na akaunti ya Instagram. Akaunti yangu ilikuwa hacked na sikuweza kufanikiwa kuipata mpaka leo hii. Ingawa mpaka sasa akaunti hiyo wameibadilisha jina, kwa sasa inajulikana kama Irene Uwoya 8. Lakini sijafanikiwa kuipata na simjui anaitumia ni nani. Kipindi hicho hicho cha mwaka 2018, kipindi ambacho akaunti yangu hiyo iko hacked, alitokea mtu nisimfahamu akafungua akaunti na kujiita Roma Zimbabwe, na baadaye akaunti hiyo ikawa verified kwa sababu aliforge vitambulisho vyangu kwa maelezo yake, na akaendelea kuitumia akiaminisha watu na kuwarubuni kuwa ni mimi. Nimekuwa nikisema mara kwa mara hii kwenye interview zangu mbalimbali kwa Millard Ayo, Lilomi, Clouds, East Africa, EFM Tanzania, Wasafi na media nyingine nyingi kuwa mimi sipo Instagram na huyo mtu Roma Zimbabwe sio mimi na wala simfahamu. Kwa bahati nzuri niliwahi kumripoti mapema kabisa kwenye vyombo husika vya usalama baada ya kuhangaika kwa muda mrefu. Mimi na timu yangu tulishirikiana na vyombo hivyo, hatimaye tumefanikiwa kumpata mtu huyo na kuichukua rasmi akaunti hii, na mtuhumiwa yuko chini ya ulinzi wa vyombo vya usalama. Nichukue nafasi hii kuomba radhi mashabiki zangu na watu wote ndani ya mabano akaweka followers kuwa vyote vilivyopostiwa kipindi hiko chote sikuwa mimi. Najua wengi walirubuniwa kwa namna moja ama nyingine kwenye DM ama comment na kwingineko wakidhani na kuamini ni mimi, lakini narudia tena, sikuwa mimi. Roma aliendelea na kusema najua wengi walikuwazika na baadhi ya posti na taarifa alizokuwa anaposti, yani ndani ya mabano matangazo ya waganga wa kienyeji na nguvu za dawa za kiume na kadhalika, wakidhani ni mimi. Sikuwa mimi. Mtu huyu taarifa na habari zangu nyingi alikuwa akizitoa Twitter, ambako ndio mtandao hasa ninaotumia. Roma Mkatoliki pia alikuwa akizipata kwenye media, radio, TV za online pia na vyanzo mbalimbali vya habari na kuzileta Instagram. Roma alisema nimalize kwa kusema kuwa kwa sasa akaunti hii Roma Zimbabwe nimechukua mimi rasmi baada ya kufuta kila kitu, yani akimaanisha anaanza upya, na nitakuwa naitumia kuanzia leo katika kazi zangu za sanaa na mambo yangu binafsi kama official account ya Roma Mkatoliki. Na haya ndo maneno ambayo ameweza kuiandika Roma katika akaunti yake hiyo ambayo kwa sasa itakuwa mikononi mwake na atakuwa ameitumia. Nini maoni yako? Maana kumekuwa na mambo mengi yanayoendelea kuhusiana na wasanii wengi akaunti zao kudukuliwa, yani inamaanisha kwamba kube hacked. Kama hivi karibuni msanii mwigizaji Irene Uwoya ameweza kusema akaunti yake pia imepata shida na anaendelea kushughulikia. Nini maoni yako? Ni kusihi kubaki na Leo TV na usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kama bado haujaweza kufanya hivyo.